I have to preach to many others who are not here.
Nafaa kuwahubiria wengine wengi ambao hawako hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Bwana.
Amina.
So I'm so glad that we are back to Muranga again for greater business of God.
Basi na furaha kwamba tumerudi Murang'a tuweze kuifanya kazi kuu ya Mungu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
God has a special purpose for this city.
Mungu ana makusudi ya kispesheli kwa ajili ya mji huu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Because that which the prophet Isaiah said is exactly happening in this city.
Kwa sababu kile ambacho nabii Isaia alisema ni kile ambacho kinafanyika haswa katika mji huu.
But thank God because we are here.
Namshukuru Mungu kwa sababu sisi tuko hapa.
We are going to be praying and asking God to bring his sheep here.
Tutakuwa tukiomba tukimuuliza Mungu awalete kondoo wake hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And you should be ready to receive them.
Na mnafaa kuwa tayari kuwapokea.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You have to do extra work than you should be doing elsewhere.
Nafaa kuwa unafanya kazi ya ziada kuliko kazi ambazo unazifanya kwingineko.
When you are beginning to plow a land, it is normally not easy.
Wakati unaanza kulima shamba kwa mara ya kwanza, siku zote huwa si rahisi.
You have to sweat a little bit.
Lazima utokwe na jasho kiasi.
By the time you are in the second season,
Kufikia msimu wa pili wa upanzi,
then it is easy to plow and to do harrow.
utapata kwamba shamba lile limekuwa rahisi kulima na hata kulima kwa mara ya pili.
But in the first time, you have to get out a big, very big soil, earth.
Lakini unapokuwa unalima kwa mara ya kwanza, utapata kwamba mchanga ama udongo unautoa chini kule ni mwingi.
There are certain bushes you need to clear
Kuna vichaka ambavyo utahitajika kuvifyeka na kuvichoma.
and burn them. The prophet's ministry of Jeremiah is needed at that time.
Huduma ya nabii Yeremia inahitajika kwa wakati huo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want us to read the prophet Isaiah chapter 4.
Nataka tusome katika nabii Isaia mlango wa 4.
Bible says in chapter 4 of Isaiah,
Biblia yasema hivi katika Isaia mlango wa 4.
and I want all of you to be very keen and open the scriptures
Nataka kila mmoja wenu awe makini na akiyafungua maandiko na msome pamoja nami
and read with me so that you can also understand and be blessed.
ili pia upate kuelewa na kubarikiwa.
Bible says in Isaiah chapter 4,
Biblia yasema hivi katika Isaia mlango wa 4.
and I pray that you and hope you don't sleep.
Na
It will not take much time.
naomba kwamba msinzie, hatachukua muda mrefu.
Amen. In chapter 4, Bible says, and in that day seven women shall take hold of one man, saying, We will eat our own bread, we will wear our own apparel, only let us be called by your name to take away our reproach.
Amina. Isaia mlango wa 4 mstari wake ni wa kwanza. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Naturally, this also can happen to men.
Kwa kiasilia hii pia inafanyika kwa wanadamu.
Well-off women who have their things can just come and ask for a man, for a name,
Wanawake ambao wana mali yao wanaweza mpata mwanamume na kumwambia kwamba wanahitaji tu jina lake,
so that they are not called single or unmarried,
ili kwamba wasiitwe kwamba wao ni wanawake ambao wako peke yao na ambao hawakuolewa, ilhali wana watoto.
yet they have children. So they ask for just a name.
Basi wanauliza jina peke yake,
They don't want anything to do with that man.
na hawahitaji lolote kuhusiana na mtu huyo, mwanamume huyo.
But the Bible was not talking about such.
Lakini Biblia haikuwa inanena kuhusu mambo ya aina hiyo.
It was speaking concerning the last days,
Biblia ilikuwa inanena kuhusu siku za mwisho,
which every Bible scripture continues to speak about.
ambaye kila andiko katika Biblia inaendelea kuzungumzia.
Most of the prophets spoke concerning those days.
Manabii wengi walinena kuhusu siku hizo.
Jesus also, being the great prophet of God, spoke concerning those days.
Yesu pia akiwa nabii mkubwa wa Mungu alinena kuihusu siku hiyo.
Bible calls him prophet mighty in word and deed.
Biblia inamuita Yesu kwamba alikuwa
Concerning things that shall come.
Hivyo basi pia alitabiri kuhusu mambo yatakayokuja.
One of which he said, the days in the days of the Son of Man,
Mmojawapo akasema kwamba katika nyakati ya siku za mwana wa Adamu ambazo ni siku za mwisho,
which is the last days, says, as it was in the days of Noah,
akasema jinsi ilivyokuwa katika nyakati za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho.
so shall it be in the last days. Amen. He said they were eating and drinking,
Amina. Akasema walikuwa wakila na kunywa,
marrying and giving in marriage,
wakioa na kuolewa,
and they did not know until the floods came and swept them all away.
na hawakutambua hadi yale mafuriko yalipokuja na kuwasafirisha wote.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
Amina.
People in the last days are busy with eating and drinking.
Watu katika nyakati za mwisho wana shughuli nyingi ya kula, kunywa, wakifanya sherehe.
Partying. They say party after party.
Wanasema sherehe baada ya sherehe.
Amen.
Amina.
But they don't know time is moving.
Lakini hawatambui kwamba muda unayoyoma
And the floods will sweep them away.
na mafuriko pia yatawasafirisha.
There may not be any physical floods,
Yawezekana kwamba hakutakuwa na mafuriko ya kiasilia,
but spiritual floods will sweep away people.
lakini mafuriko ya kiroho yatawasafirisha watu
Not knowing they should enter into the ark.
bila wao kujua kwamba wanafaa kuingia katika safina.
Therefore, we have come into the days like of Noah,
Hivyo basi tumezifikia zile siku kama zile siku za Nuhu,
where there should be a preacher of righteousness.
mahali ambapo kunahitajika kuwa na mhubiri wa haki.
We are the Noah of this day.
Sisi ndio Nuhu wa nyakati hii.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
And you should hear and get into the ark.
Na wewe unafaa kusikia na kuingia ndani ya safina.
Some of you just want to stay alongside the ark.
Wengine wenu mnataka tu kukaa kando kando ya safina.
The flood will still sweep you away.
Mafuriko bado yatakusafirisha, ila tu uingie ndani, bado wewe utakuwa uko nje.
Unless you enter in, you will still be outside. I was telling the church the other day, last month,
Nilikuwa naliambia kanisa hivi majuzi, mwezi uliopita,
over there in Bomet, some people can be in the church, but they have not entered into the kingdom.
kule Bomet, kwamba watu wengine wanaweza kuwa kweli wako kanisani, lakini hawajaingia katika ufalme wa Mungu.
Coming to church is wonderful.
Kuja kanisani ni jambo la ajabu, na mimi huhimiza watu
I highly encourage and I ask you all to keep coming.
na nawazidi kuwashawishi kwamba endeleeni kuja kanisani.
Your parents can bring you,
Wazazi wako wanaweza kuleta, marafiki zako vile vile, watu wa jamii yako,
the friends also, your family people. But let it not end there.
lakini isiwe hapo ndio mwisho.
I want you to also search
Nataka pia upate kuchunguza, uchunguze maisha haya, chunguza, utafute mlango huu na ubishe kwenye mlango huu ili upate kuingia pia.
this life. Search this door and knock this door so that you can enter. One day Jesus was preaching at night,
Siku moja Yesu akawa akihubiri usiku,
and a certain man came.
na mtu fulani akaja, na jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo,
His name was Nicodemus. And he had heard great teachings of Jesus.
na alikuwa amekwisha yasikia mafundisho makubwa kutoka kwa Yesu.
You can hear great teachings here, but it will not help you unless you believe.
Au unaweza kusikia mafundisho mengi makuu hapa, lakini hayatakusaidia isipokuwa umwamini.
If you don't be part of this, then you are still around the ark.
Ikiwa wewe hautafanyika moja na hii, bado utakuwa tu kando kando ya safina.
It's like celebrating the birth of Jesus. That is really nothing.
Na ni kama vile kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hiyo ni bure.
It is completely zero.
Hiyo ni bure.
Because you'll only eat and drink to your stomach, and after one day, there's nothing in your stomach.
Kwa sababu utakula tu na kunywa, na kisha baada ya siku moja hakuna kitu kwenye tumbo lako.
You can buy new clothes and put on, but you cannot put on forever.
Unaweza kununua kweli nguo ambazo ni mpya na uvalie, lakini hautajivika milele.
It's a one-day, very expensive affair.
Ni jambo ambalo linafanywa katika siku moja lenye gharama ya juu sana.
It's like when Jesus fed the 5,000 with bread and fishes.
Ni kama Yesu alipowalisha wale 5,000 kwa mikate na samaki.
To Jesus, that was something very little.
Kwa Yesu hiyo ilikuwa ni kitu rahisi kidogo,
And people kept looking for the Lord for those reasons.
na watu walizidi kumtafuta Bwana kwa sababu ya sababu hizo, lakini alitazama mioyo yao.
But he looked at their hearts. You need to let Jesus see your heart.
Unafaa Toka.
Is this word helping you really?
Je, neno hili hakika linakusaidia?
Is it building your soul?
Neno hili je, linajenga nafsi yako?
Is it establishing your heart?
Neno hili linathibitisha moyo wako?
Is it helping you towards eternal life?
Linakusaidia uelekee kwenye ule uzima wa milele?
Or is a routine of coming and going off the church every week?
Ama umekuwa ni mtindo wa kuja na kurudi kanisani kila wiki?
I don't like it so.
Mimi sipendi ikiwa ni hivyo.
God does not like it so.
Mungu naye pia hapendi hivyo.
He wants you to benefit from His word.
Anataka wewe ufaidike tokana na neno lake.
Thank you, Lord. He wants you to receive something from His presence.
Anataka upokee kitu toka kwenye uwepo wake.
Hallelujah. Praise God.
Sifuni Bwana.
He wants you to be healed in your soul.
Anataka wewe uponye kwenye nafsi yako.
He wants you to be blessed in your life.
Anataka ubarikiwe maishani mwako.
Praise the Lord. Hallelujah. He doesn't want you to be like the hypocrites
Haleluya. Hataki wewe uwe kama wale wanafiki
who worship God in their mouths,
ambao humwabudu Mungu katika kinywa chao,
who speak a lot of the word of Jesus in their mouth,
wananena maneno mengi ya Yesu kwenye vinywa vyao,
but their hearts are far away from the Lord.
lakini mioyo yao iko mbali sana na Bwana.
That's why when they are tempted and tried,
Ndio sababu wanapojaribiwa wao wanaanguka.
they fall away. Amen. When they meet the drunkards, they drink wine and alcohol also.
Amina. Wanapokutana na walevi wanakunywa pombe na divai pia, wao wanachukuliwa na mambo ya dunia, kwa sababu wao kamwe hawajathibitishwa.
They are overtaken by the things of the world because they are not established. They are members of the church,
Wao ni washiriki tu wa kanisa,
but they are not sons of God.
lakini wao wala si wana wa Mungu,
For those who are led by the Spirit of God, thank the Lord.
kwa sababu wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, amina, wao hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Those are the sons of God. Bible says in John chapter 1 verses 12,
Biblia inasema hivi katika Yohana 1:12,
when Jesus came to his own,
Yesu alipowajia walio wake, walio wake wala hawakumpokea.
his own received him not. Don't think people always receive Jesus.
Sidhania kwamba watu siku zote humpokea Yesu.
Even his own people, people who are worshiping him like this.
Hata watu wake wenyewe ambao wanamwabudu
Hey, many times they reject Jesus.
mara nyingi wanamkataa Yesu, wanalikataa neno la Mungu, wanaukataa ukweli.
They reject the word of God. They reject the truth. Amen.
Amina.
But they will always be
Lakini siku zote kutakuwepo
those that will believe in his name.
na wale ambao wanaliamini jina lake.
Hallelujah.
Haleluya!
And I'm one of them.
Na mimi ni mmoja wao.
And Jesus said, Bible says in that John,
Na Yesu akasema, Biblia inasema katika Yohana
to them that believed in his name,
kwamba wale wote walioliamini jina lake,
to them gave he the power.
kwao aliwapa uwezo.
He gave them what? The power.
Aliwapa nini? Uwezo.
To become the sons of God.
Uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
It takes power to become a son of God,
Inagharimu nguvu za Mungu kufanyika mwana wa Mungu ili uweze kutembea duniani,
so that you can walk on the earth. Because for what is the work of the Son of God?
kwa sababu kazi ya mwana wa Mungu ni gani?
It is written in the scriptures.
Imeandikwa katika maandiko.
Amen.
Amina.
In the book of 1 John chapter 5,
Katika mlango waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5
says, for the Son of God has been manifested
yasema hivi, kwa kuwa mwana wa Mungu amedhihirishwa
to destroy the works of the devil.
ili aweze kuziangamiza kazi za shetani.
Amen.
Amina.
You need to go, you son of God, born again, child of God, born of God. You need to go destroy the works of the devil.
Wafaa kwenda wewe mtoto wa Mungu uliyezaliwa na Mungu ukiziangamiza kazi za shetani.
And it takes the power of God
Na inagharimu nguvu ya Mungu ili uweze kuishinda kila dhambi.
to overcome every sin. Hallelujah. To overcome every deception.
Haleluya. Kuweza kuishinda kila uongo.
Amen. To overcome every disobedience.
Amina. Kuweza kushinda kila hali ya kutotii,
For many times you are tempted to disobey the word of God.
kwa sababu mara nyingi mnajaribiwa ili uweze kutotii neno la Mungu.
But if you are a son of God with power,
Lakini wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu mwenye uwezo,
then you'll overcome the temptation to disobey.
basi wewe utayashinda yale majaribu ya kutotii.
Everything is fighting you to disobey the word of God.
Kila kitu kinakufanyia vita ili
Lead you towards that.
Wakati mwingine wapendwa wanakuongoza huko.
Sometimes the work situation is leading you towards that.
Wakati mwingine hali za kazi zinakufanya uweze kutotii.
Situations come to make you disobey the commandments.
Hali zinakuja na kukufanya wewe usitii tena zile amri.
Not to fear God in your life.
Zinakufanya usimuogope Mungu tena maishani mwako.
And you can walk and take alcohol and commit adulteries,
Na unaweza tembea ukinywa pombe, kufanya uasherati,
which the Bible warns you also because it has consequences.
ambaye Biblia pia imekuonya kwa sababu kuna matukio ambayo yatatukia ukifanya.
There's a result of everything you do.
Kwa sababu kuna matukio ya kila jambo utakalolifanya.
And there is payment and reward in everything that you do.
Na kuna mshahara wa kila kazi ambayo unaifanya.
You better be sowing the good things.
Afadhali uwe kwamba unapanda vitu vizuri,
For whatever you sow, you shall reap.
kwa sababu chochote utakachokipanda utakivuna.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Isaiah, the man of God, said in that book,
Isaia mtumishi wa Mungu akasema katika kitabu hicho
in that day, seven women shall get hold of one man.
ya kwamba na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja.
Amen.
Amina.
One man.
Mwanamume mmoja,
And they will say, we don't need your bread.
wakisema tutakula chakula chetu, hatuhitaji chako,
Amen. We will put on our apparel.
tutavaa mavazi yetu wenyewe, hatuhitaji mavazi yako wewe mwanaume,
We don't need you as you man. We don't need your food, your bread, you man.
hatuhitaji chakula chako wewe mwanaume.
Amen.
Amina.
What do we want from you, man?
Je, ni kipi ambacho basi tunahitaji toka kwako mwanaume?
We only want your name.
Tunahitaji tu jina lako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We want what? Your name only.
Tunahitaji nini? Jina lako peke yake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This verse is speaking about spiritual things.
Andiko hili linanena kuhusu mambo ya kiroho.
It's speaking about women in the last days.
Inanena kuwahusu wanawake katika siku za mwisho.
A woman spiritually, therefore, refers to a church.
Mwanamke katika Biblia anaashiria kanisa,
And a man in the Bible refers to Jesus.
na mwanaume anaashiria ama anaonyesha Yesu.
Bible says first man was called Adam, second man was called Jesus.
Biblia inasema kwamba mwanadamu wa kwanza, mwanamume wa kwanza aliitwa Adamu, mwanamume wa pili akaitwa Yesu.
Mwanamume. Hallelujah.
Haleluya!
Through the first man, Adam, sin came into the world.
Kupitia yule mwanaume wa kwanza Adamu, dhambi ikaingia duniani,
And through the second man, Jesus,
na kupitia mwanamume wa pili Yesu,
salvation is coming to the world.
wokovu nao pia umekuja duniani.
Now, this man here is Jesus,
Basi mwanaume huyu hapa ni Yesu
which is the second Adam.
ambaye ni Adamu wa pili.
Is the second man of God.
Yeye ni mwanamume wa pili wa Mungu.
Amen.
Amina.
Through whom the world will receive salvation.
Kupitia kwake ulimwengu utapokea wokovu.
When the angels came to speak to Mary,
Wakati malaika alikuja kumnenea Mariamu,
say, a holy thing shall be formed in you,
akamwambia kitu kitakatifu kitaumbika ndani yako na jina lake utamuita Yesu.
and his name shall be called Jesus, which is Emmanuel, God with us.
Maana yake Imanueli, Mungu pamoja nasi.
So this man has bread.
Basi mwanaume huyu ana chakula.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
This man here has apparel.
Mwanaume huyu hapa ana mavazi.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana,
Which supposedly should give to all, to give to a woman.
ambaye anafaa kumpatia mwanamke.
But in the last days,
Lakini katika siku za mwisho kutakuwa na wanawake saba, sio moja, wanawake watakuwa wengi,
there shall be seven women. Not one, many. They will all come to this man and say, we don't want your food, your bread.
na watamjia huyu mwanamume mmoja na kumwambia, hatuhitaji chakula chako wala mavazi yako, hatuhitaji mavazi yako,
We don't want your clothing. We only need thy name.
tunahitaji tu jina lako
Just to cover ourselves and take away our reproach.
ili uweze kutufunika na kutuondolea aibu yetu.
This prophecy of Isaiah,
Utabiri huu wa nabii Isaia,
when I look around Muranga, I see it fulfilled.
ninapoiona hapa Murang'a naona kwamba umekwisha timia.
There are so many women here.
Kuna wanawake wengi huku, kuna madhehebu
There are so many denominations.
Na wala hawana chakula chake, hawajavaa mavazi yake.
They have not put on his clothes. When the Bible talks about bread,
Biblia inaponena kuhusu mkate,
it's talking about the Word of God.
inanena kuhusu neno la Mungu,
It's talking about the real word.
inanena kuhusu neno halisia.
Amen.
Amina.
The churches and denominations have forsaken the real word, the truth.
Makanisa ya kidini yamewacha neno la kweli halisi, ukweli.
Amen.
Amina.
And they are following wives, all wives' fables, stories.
Na wao wanafuata hadithi za wanawake wazee.
Amen.
Amina.
They are forsaken the garments of the Lord,
Wameacha yale mavazi ya Bwana,
which the Bible calls it righteousness of the saints.
ambayo mavazi hayo Biblia inaita kwamba ni haki ya wateule.
They don't want the righteousness of God.
Hawataki haki ya Mungu,
They don't want the righteousness of Christ.
hawataki haki ya Kristo,
But they want the name of Jesus.
lakini wanataka jina la Yesu.
If you look at the churches today, there is no righteousness.
Ukitazama makanisa siku hizi hazina haki, hakuna ukweli,
There is no truth. There is no correct, right ministry of the Lord.
hakuna huduma ambayo inafaa ya Bwana,
But the name Jesus is not missing.
lakini hautakosa jina la Yesu pale.
It is in their mouths,
Iko katika vinywa vyao,
but it is not in their hearts.
lakini haiko katika mioyo yao.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This verse has been fulfilled.
Andiko hili limetimia, lakini tufanyeje sasa?
But what shall we do now? God gave us a promise.
Mungu alitupa ahadi.
I want us to continue now to read in verses 2 to 4 there.
Tuendelee kusoma mstari wa 2 hadi wa 4 hapo.
Amen. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
In that day shall the branch of the Lord be beautiful and glorious,
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu,
and the fruit of the earth shall be excellent and comely.
na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Amen.
Amina.
That's now good news in verse 2.
Hiyo sasa ni habari njema katika mstari wa 2.
Amen.
Amina.
In verse 2.
Katika mstari wa
In verse? Now we have good news for us there.
tuko na habari njema kwetu sisi hapa.
Despite the fact that the women of the world have forsaken the bread,
Kando na kwamba wanawake wa dunia wamewachana na mkate wa Bwana ambao ni ukweli, neno la Mungu,
the truth, the word of God, and the garments, which is the righteousness.
na mavazi ambayo ni haki.
Amen.
Amina.
Yet also the word of the prophet Isaiah is giving a prophecy concerning the branch of the Lord.
Lakini neno la Mungu kupitia kwa nabii Isaya linapeana utabiri kuhusu chipukizi la Bwana.
In another verse, we are the branch of the Lord.
Katika andiko lingine, sisi ndio chipukizi la Bwana.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bible says in John 15,
Biblia inasema katika Yohana mlango wa 15.
praise God.
Sifuni Bwana.
Jesus said, I am the vine,
Yesu akasema yeye ndiye mzabibu na ninyi ndio matawi.
and you are the branches. He spoke concerning us.
Alinena kutuhusu sisi.
Now, the prophet Isaiah is saying, and the branch of the Lord shall be beautiful.
Ya nabii Isaia hapa anasema kwamba chipukizi la Bwana litapendeza.
Hallelujah.
Haleluya.
He's talking now about the church of God, the true church.
Inanena hapa kuhusu kanisa la Bwana, kanisa la kweli,
It's going to be beautiful. It's going to be glorious.
ya kwamba itakuwa nzuri, itakuwa yenye utukufu.
While others are forsaking the bread of the Lord Jesus
Wakati wengine wanaacha mkate wa Bwana Yesu
and forsaking the righteousness, the garments of the Lord,
na wakiwacha haki, wakiwacha mavazi ya Bwana,
God is then clothing us with that garment.
Mungu naye pia anatuvika sisi kwa mavazi haya.
He's covering us with His righteousness.
Yeye anatuvika kwa haki yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And He's feeding us with the bread, the truth, the word of God, the true gospel.
Naye anatulisha kwa neno
Look beautiful.
Sio mapodozi ambayo yanakufanya upendeze,
It's not this earthly apparel that makes you beautiful.
sio mavazi haya ya kidunia ambayo yanakufanya upendeze.
Else others can look more beautiful than you.
La sivyo, basi wale wengine wataonekana wanapendeza kukuliko wewe.
But the beauty that is recognized in the Bible
Lakini uzuri, urembo ambao unatambulika kwenye Biblia
is this which the Lord shall give to his church,
ni huu ambao Bwana ataupea kanisa lake,
beautifying us with salvation.
akiturembesha kwa wokovu.
And the church and the branch shall be beautiful and glorious.
Chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu.
What makes us glorious is the Holy Ghost that he shall give us,
Kile ambacho kinatufanya tuwe wenye utukufu ni yule Roho Mtakatifu ambaye anatupea, ni yule Roho Mtakatifu ambaye ametupea.
or has given us. That's why he that hath not the Holy Ghost is not of God.
Hiyo ndio sababu yule ambaye hana Roho wa Mungu, yeye sio wa Mungu.
Many people say we all belong to God.
Watu wengi husema kwamba sisi wote ni wa Mungu.
Oh, really?
Kweli?
I don't think so.
Sidhani ni hivyo.
Yes, we were created by God. That's why God was telling you this morning to remember thy Creator.
Ndiyo, ni ukweli kwamba sisi wote tuliumbwa na Mungu, na ndio sababu neno la Mungu lilikuwa linatuambia siku ya leo kwamba mkumbuke muumbaji wako.
But remember when the devil was thrown down from heaven,
Kumbuka wakati shetani alitupwa chini kutoka mbinguni,
he took a third part of the angels.
Biblia inasema kwamba alichukua thuluthi moja ya malaika,
And he took a third part of the worshippers.
na alichukua thuluthi moja, sehemu moja kwa tatu ya malaika.
And the archangel cried and said, "Woe unto the inhabitants of the earth."
Na malaika wakapaza sauti na kulia na kusema, ole wao wakaazi wa dunia.
The inhabitants of the earth are not safe.
Wakaazi wa dunia hawako salama.
Wewe endelea tu kutembea duniani, wewe unajiweka katika hali ya kukosa usalama.
You keep walking on the earth because you are putting yourself in danger.
And risk, amen.
You are putting yourself at risk.
The angel himself cried and said, "Woe, woe, man.
Malaika mwenyewe alilia akasema, ole, ole,
Woe unto the inhabitants of the earth.
ole, ole wao wakaazi wa dunia.
For the devil, the old serpent, Satan, has come to the world with a great wrath."
Kwa sababu shetani yule nyoka wa kale amekuja duniani akiwa na hasira kubwa.
Amen.
Amina.
And knows that he has but a short time.
Na anajua kwamba ako na muda mdogo mchache sana.
We are racing with time, brethren.
Sisi tunakimbizana na wakati.
Let us not waste time
Tusipoteze wakati basi kwa kila kitu ambacho tunafanya,
in everything we are doing, especially of God.
sana sana kazi ya Mungu.
We should not waste time, but grab all that we should grab.
Hatufai kupoteza muda, bali kuchukua yale ambayo tunafaa kuyachukua na kufanya.
Make a decision when we should make,
Fanya maamuzi wakati unahitajika kuyafanya, ili usichelewe
so that you are not late in anything that God wants you to do.
kwa chochote ambacho Mungu anataka ufanye.
Hallelujah.
Haleluya!
Woe unto the inhabitants of the earth,
Ole, ole wao wakazi wa dunia,
for the devil has come with a great wrath,
kwa sababu shetani amekuja kule na hasira kubwa,
and he will try to look for whom to devour.
na atajaribu kutafuta ni nani ambaye atamwangamiza,
But we should not give him an opportunity.
lakini hatufai kumpatia shetani nafasi.
And the word of God says, in that day the branch of the Lord shall be beautiful and glorious.
Neno la Mungu linasema kwamba katika siku ile chipukizi la Bwana litakuwa lapendeza na lenye utukufu,
And the fruit of the earth shall be excellent and comely for them that are escaped of Israel.
na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
The fruit of the earth
Matunda ya nchi
shall be excellent
yatapendeza,
and comely
yatakuwa mema sana na kupendeza
for them that are escaped of Israel.
kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Remnant. And it shall come to pass that he that is left in Zion and he that remains in Jerusalem shall be called holy, even Everyone that is written among the living in Jerusalem.
Mstari wa 3, tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Amen.
Amina.
It shall come to pass.
Ya kwamba itatimia.
Amen.
Amina.
Those that shall be left in Zion,
Wale ambao watabaki Sayuni na Yerusalemu.
in Jerusalem. Jerusalem is the church, the city,
Yerusalemu ni kanisa, ni mji, ni mji wa Mungu,
the city of God, built upon Mount Zion.
ni mji wa Mungu ambao umejengwa juu ya mlima Sayuni.
So therefore, Mount Zion represents the prophets and the apostles ministry.
Kwa basi mlima Sayuni unawakilisha huduma ya manabii na mitume.
When you read Mount Zion, it is the foundation on which God's church is built.
Unaposoma mlima Sayuni, huo ndio msingi ambapo kanisa la Mungu limejengwa juu yake.
Through which Bible says in many places the word of God cometh from.
Na kupitia hapo Biblia inasema katika sehemu nyingi, kupitia hapo neno la Mungu linatoka.
So this Jerusalem, which is the church of God, the branch of the Lord,
Basi Yerusalemu hii ambaye ni kanisa la Mungu, chipukizi la Bwana,
Bible says here it shall be called holy.
Biblia inasema kwamba itaitwa takatifu, itakuwa inapendeza.
It shall be comely. Amen.
Amina.
It shall be sanctified by the truth.
Itatakaswa kupitia kwa ukweli,
Because they will believe the word, the bread.
kwa sababu wataliamini neno, ule mkate.
Them they are not denying the bread.
Wao hawaukatai ule mkate.
I believe so for you.
Ninaamini ni hivyo kwenu pia,
You are accepting the bread.
ya kwamba mnakubali mkate.
Amen.
Amina.
Which is the word of God, which is the water,
Ambaye ni neno la Mungu, ambaye ni maji, maji ambaye yanasafisha, ambaye inaitwa ukweli,
which washes. It is called the truth. Which Bible says in John 17,
ambaye Biblia inasema katika Yohana 17,
when Jesus was praying, he said, I sanctify myself by the truth.
ambapo Yesu alisema kwamba anajitakasa kwa ukweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
For thy word is truth, he said.
Kwa sababu neno lako ni kweli, Yesu akasema.
When people deny the bread,
Watu wanapokataa mkate,
when people deny the word of God,
watu wanapokataa neno la Mungu, ukweli wa Mungu, hawawezi kutakaswa.
the truth of God, they cannot be sanctified. Ndio maana wanabaki tu wakiwa watu wa kawaida.
That's why they remain to be ordinary people.
Amen. Wanabaki tu kuwa wenye dhambi ambao wanashindwa na chochote kile.
That's why they remain to be sinners who are overcome by anything.
But not us, brethren.
Lakini sivyo kwetu sisi wadumu.
Not Jerusalem of God.
Sio Yerusalemu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Not this one on Mount Zion.
Sio hii ambayo imejengwa juu ya mlima Sayuni.
Not this branch of the Lord.
Sio chipukizi hili la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
This branch, Bible says, shall be called holy.
Biblia inasema kwamba chipukizi hili litaitwa takatifu.
This is the church that is preaching holiness.
Hili ni kanisa ambalo linahubiri utakatifu.
This church shall be called holy unto the Lord.
Kanisa hili litaitwa takatifu kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya!
For by the belief of the truth that is preached.
Kwa sababu kupitia kwa kuamini ukweli ambao unahubiriwa.
In 1 Peter it is written like that, chapter 1.
Katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza imeandikwa hivyo
By the belief of the truth,
kwamba kupitia kwa kuamini ukweli
you have been sanctified in your souls.
ninyi mmekwisha takaswa katika nafsi zenu.
When you are sanctified in your souls,
Unapotakaswa kwa nafsi yako, wewe umehesabiwa haki, wewe ni mtakatifu machoni pa Mungu.
you have been justified. You are holy in the eyes of God. And Bible says also shall be glorious.
Na Biblia inasema pia kwamba watakuwa wenye utukufu.
Amen.
Amina.
Because you shall be filled with the Holy Ghost,
Kwa sababu utajazwa kwa Roho Mtakatifu
which brings the glory of God upon the earth.
ambaye huleta utukufu wa Mungu juu ya nchi.
And these that shall remain in Jerusalem
Na hao ambao watabakia Yerusalemu wataitwa watakatifu, watakatifu kwa Bwana.
shall be called holy, holy unto the Lord. Praise God.
Sifuni Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Everyone that is written among the living,
Kila mmoja ambaye ameandikwa kati ya walio hai,
among the counted among the living.
wanahesabiwa kati ya walio hai.
We are counted among the living.
Sisi tunahesabiwa kati ya walio hai.
Amen.
Ndio sababu katika Ufunuo, tusome hapo kwa haraka.
Let's go there quickly. Chapter 20. Amen.
Amina.
Chapter 21.
Ufunuo mlango wake ni wa 21.
Revelation 21.
Ufunuo mlango wa 21.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Verse 8.
Mstari ni wa 8.
You can read verse 1 and 2 first. I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea.
Ufunuo mlango wa 21 mstari wa kwanza na wa pili wasema hivi: Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Praise the Lord.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Amen.
Amina.
And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with man. He will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake.
Amen. He's speaking about the city, the holy city of God, which is called the New Jerusalem,
Ananena kuhusu mji mtakatifu wa Mungu
which is the church of the Lord.
ambaye ni kanisa la Bwana.
Now, he that overcomes shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. In verse 7.
Mstari wa 7 yasema hivi, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
He that overcomes all things,
Yeye ashindaye mambo yote, sifuni Mungu,
praise God, I will be his God, and he shall be my son.
nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwana wangu.
That's what's happening in the church here.
Hiyo ndio inafanyika kanisani hapa.
By faith that you have received through the word of God,
Kwa imani ambayo umeipokea kupitia kwa neno la Mungu,
you will overcome all things,
utayashinda mambo yote,
and God becomes your father,
na Mungu anakuwa baba yako,
and you become the son of God,
na wewe unafanyika mwana wa Mungu
because you have His Spirit in you.
kwa sababu uko na Roho wake ndani yako.
Now therefore, all those in verses 8 that are fearful and unbelieving and abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone.
Mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
They will not have part in this city.
Hawatakuwa na sehemu katika mji huu.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
These that are mentioned here will not have any part in the kingdom, in the city, in the church.
Hawa ambao wametajwa hapa hawatakuwa na sehemu katika ufalme, katika kanisa.
Yes, the city of God.
Si mji wa Mungu.
God Removed this from within us. Fear, unbelief,
Mungu ameondoa hii kwetu, uoga, kutoamini
and all these forces and spirits here.
na hizi zote ambazo zimeandikwa hapa na maroho hizi.
That is why this Isaiah was saying, we, the branch of the Lord, shall be called holy.
Ndio sababu Isaia nabii alikuwa anasema kwamba sisi chipukizi la Bwana tutaitwa watakatifu,
Because God has taken out fear from us.
kwa sababu Mungu ameondoa uoga kutoka kwetu.
God has taken out unbelief.
Mungu ametoa hali ya kutoamini kutoka kwetu.
All abominable things are not with us.
Mungu ameondoa mambo yote ambayo ni machukizo kutoka kwetu.
We are not murderers.
Sisi si wauaji.
Amen.
Amina.
Say amen, brother. Hallelujah.
Sema amina ndugu.
Amen. We are not whoremongers.
Amina. Sisi si wauaji,
Whoremongers.
waabuduo sanamu.
Murderers, whoremongers. Hate.
Wauaji ni wazinzi.
Yes.
Whoremongers ni wazinzi.
Amen.
Amina.
We are not whores.
Sisi si wazinzi,
Moving from this woman to this woman.
kutoka kwa mwanamke mmoja kwenda kwa mwingine, kutoka kwa dini moja kwenda kwa dini nyingine.
This denomination to this other one. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
We are not whores. Just looking for a name, but we are getting children.